Arusha mjini hii ni nyomi, mmeshusha nyomi. Kazi ya Makonda eh? Kwa hiyo mwenyekiti wetu kumleta Makonda Arusha hajakosea. Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Asanteni sana. Mimi katibu wa NEC wa mambo ya nje wa CCM sana huwa napenda kuwafahamisha Watanzania faida za ziara za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Gambo kanifilisi. Nilipoanza ziara nilijua Dr. Samia anarudi na trilioni 5.2 baada ya kusaini ule mkataba. Yule mama ana nyota, ana nyota mama yule, amepata trilioni 6 na mitano tena kwa Samia. Lakini Waswahili wanasema hivi, mkataa pema, mkataa pema. Hivi huyu rais tulokuwa naye si mwema kweli? Tunataka nini tena? Anahakikisha chama na serikali, anaweka viongozi ambao watakuja kututumikia wananchi. Leo hii kila siku viongozi wa chama na serikali wanasikiliza changamoto zetu mpaka zinatuishia. Kila tunapomwaza mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania, tujaribuni kuwaza mizani, mema yake na mabaya yake na changamoto ziliyopo. Uzito uko wapi? Uzito uko kwenye mema. Asante mamangu. Ameyafikiria makundi yote. Ukitoa mikopo kuna 442. Ukitoa wanawake na heka heka za maji na nishati safi, ukiwatoa hata hao watani zetu amewaruhusu waandamane, amewapa na ulinzi. Sasa hivi nasikia anaenda kuwapa na first aid pindi wakianguka anguka apate matibabu ya haraka, anawaongezea tu. Eti tupate nini tena? Mimi naamini sisi letu ni kumwombea dua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hebu tumpeni maua yake, ishara ya maua ya Mama Samia. Tumpeni maua yake Mama Samia. Nimewapenda sana wana Arusha. Nimewapenda kwa sababu ni watu wajanja. Nimeambiwa si watu wajanja wajanja, ni watu wajanja, ni watu wachapa kazi. Lakini nililojifunza mimi binafsi ni watu waelewa. Tumekaa tumezungumza na wana Arusha tangia tunaingia Monduli. Watu wanatulia, wanasikiliza na pia wanawakilishwa vyema na wabunge wao. Na kwa aina ya wabunge waliokuwepo mkoa huu ni dhahir tosha kwamba nyinyi ni watu ambao mnajua mnachokifanya. Na kwenye hili sina shaka kwamba mimi siku moja nitajikuta nimepotelea Arusha. Nikatafuta ukoo mmoja hivi nikajichomeka pale, kwa sababu na mimi mwenyewe nimetamani niwe kama nyinyi, kwa maana ya kwamba mnataka kuambiwa vitu ambavyo vina